Okay, ladies and gentlemen, ambao wote mnakuwa mnachuna channel yetu ya Mzawa TV right now, basi kunakuwa kuna habari ambazo zinakuwa za trend, na kama ilivyo kawaida tukawa tunakuletea habari ambazo zimetrend ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi, ikiwemo michezo, burudani pamoja na habari za wasanii. Na kwa siku ya leo bana, tutakuwa na exclusive interview ambayo itamhusisha msanii kutoka WCB Wasafi anayejulikana kama Maromboso ama Mbosso, ambaye kwa sasa hivi moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuzungumziwa siku ya leo katika kipindi cha The Good Morning ambacho kinapatikana Wasafi Media, ambapo amezungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na yeye kutofanya korabo na msanii Diamond Platnumz, kwa sababu tumeshuhudia Diamond amekuwa akifanya korabo na wasanii wa WCB Wasafi akiwemo Rayvanny, Vanny Boy, lakini pia tukimuona Lava Lava, Zuchu, lakini pia na msanii aliyekuwa Wasafi Harmonize, lakini kwa sasa ambaye ana lebo yake, ameweza kufanya nao collab wote hao, lakini pia wasanii wengine ambao wako nje ya lebo nikiwa ni wasanii wa Tanzania mfano Jux na wengine wa nchi za nje. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kuona hajafanya collab hata moja na msanii Mbosso. Sasa sijajua tatizo lilikuwa ni nini, lakini kwenye exclusive interview ya The Good Morning ya Wasafi TV ameweza kuzungumza na akafafanua. Tumsikilize Mbosso akizungumza kwenye Wasafi TV alafu taendelea.
Tatizo, changamoto ya kufanya kazi na Diamond ni msanii mkubwa, ana influence kubwa sana na fan base yake ni kubwa sana. So unapotaka kufanya naye kitu, mara nyingi lazima mfanye kitu ambacho mna uhakika nacho. Mimi na Diamond tushafanya nyimbo nyingi sana. Huwezi amini mpaka tunafikia juzi. Kasoro jana tu ndo tumeshindwa kuwa studio pamoja. Mpaka tunafikia juzi. Ni studio pamoja tunahangaika kutafuta nyimbo ambayo mimi na yeye iwe nzuri na ipokelewe. Tuna nyimbo nyingi tushazifanya. Lakini bado lile ananado, unajua kwamba ila ngoma ila ngoma zipo tayari tumefanya.
Ipi iende?
And I hope siku ambayo nitakuja kutoa wimbo na Diamond inaweza kawa ni siku yangu kubwa sana kwenye maisha yangu ya muziki, kwa sababu nishawahi kufanya naye wimbo mara kwanza mwaka 2012 huko. Nilikuwa mkubwa na naye lakini hakufanikiwaga kutoka kabisa. Kipindi nilikuwa bado mdogo sana. So na chemistry naye tangu zamani hadi sasa hivi amekuwa bosi wangu, nilikuwa shabiki yake, nikawa sehemu ya watu wanaowafahamu, tukawa wafanya kazi. Sasa hivi tena tumekuwa mtu na msanii wake. So ni ndoto yangu, na siku hadi nilikuwa namwambia nani, sio kwa siku sisi sijui Zuchu nilikuwa namtania. Naambia nani nikimaliza nyimbo na Biggie inabidi hata nikafungua hata champagne jamani.
Hongera sana.
Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo amevizungumzia msanii huyo Maromboso ama Mbosso, ameweza kuzungumzia kuhusiana na mahusiano na akaweza kuthibitisha yeye mwenyewe kwamba kwa sasa hana mahusiano, hayuko katika relationship. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anajihisi yeye ni piskali dada zangu wale wa Bongo piskali, ni fursa pia. Mshikaji yuko single na ndo kama hivyo wale ambao mnajiita piskali, nafasi yenu ama fursa pia. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka Mzawa TV, Mzawa Media, ambao tutakuwa tunakuletea habari tofauti tofauti za Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini next week kwenye kipindi kijacho tutakuletea exclusive interview ya msanii H Baba kutoka Konde Gang. Bwana usikose, itakuwa ni big interview kubwa, ukiwa na mimi mtangazaji wako Sky, ambaye nakuletea habari tofauti tofauti. Asante kwa kuendelea kunisikiliza na kuendelea kutazama channel yetu ya Mzawa TV, Mzawa Media. Tunaendelea kukupa sharp sana wewe ambao unaendelea kuenjoy na sisi. Thank you, endelea kuenjoy. What's up, what's up?